Sikilizeni wadau niwaambie, leo namfuata mwosha pikipiki leo atatupa habari ya kuosha pikipiki na kwaje na hali na mazingira ndo haya vile mnavyoyaona. Ndo namwelekea kumhoji maswali mawili matatu, lakini mbabe sana huyu jamaa, anakuwaga mbabe kusema kweli.
Yeah.
Leo nataka nimhoji maswali hayo matatu mwosha pikipiki anaosha. Nataka nimhoji maswali haya matatu. Kama atajibu, kama atakuwa na ni mbabe sana tujue, maana anakuwaga mbabe ile mbaya, anakuwaga ni moto. Sasa leo ndo nataka nimjaribu anakuwaje, kwa nini anatenda hii kazi namuingizia nini, na kwa nini anaipenda kiundani zaidi. Eti bosi Edi, kwa nini unaosha pikipiki?
Mimi naojua na pesa.
Eh?
Naojua na pesa nipo msibini.
Umemsikia? Ni mbabe sana huyu jamaa. Sasa kuosha, hata hii kuosha si pesa pia.
Ndio naojua na pesa.
Na kesho unapata pesa.
Unaonioji sinasimama kazi.
Ah, utasimama ila utaendelea tu.
Kuna cha bure saizi.
Eh?
Kuna cha bure saizi.
Hana bure. Hata pikipiki nasikia huyu jamaa tumemsaidia tu rafiki yako. Eh? Eti ni kweli? Ndio hivyo. Amekataa kuongea ila tamoja kwa saa nyingine hivi punde najua atakaa sawa. Tunamjua kijana wetu huyu. Eh? Lakini niwaambie tu, mkitaka kuosha pikipiki zenu, magari, njooni hapa Sinza madukani. Huyu jamaa ni mtaalamu sana wa kuosha. Ni full full respect. Yaani jamaa kwa kuosha yuko vizuri. Mtaa wetu huu tuna